Wewe mwanaume ni mwendawazimu wewe. Wewe ni mwendawazimu, unalala mpaka na mamangu wewe.
Mimi ni mzee. Na usishike mzee hivyo.
Unalala hadi na mamangu.
Kutubu sio dhambi.
Unalala mpaka na mama. Hebu niachilie kwanza.
Kutubu sio dhambi.
Ulifanya ulikuwa mzee. Bila ulifanyanga ulijua wewe ni mzee ama hapana?
Sasa hata wewe pia kutubu sio dhambi. Usinishike hivyo mama.
We.
Wewe mulilala na yeye.
Nimelala na yeye.
Mbona mulilala na yeye? Ndio mpate pesa.
Ni hali tulikuwa tunatafuta pesa.
Ahadi ambayo mlikuwa mmewekeana ni yenu wawili. Na mpaka mlikuwa mmeamua mpaka kuoana baadaye. Sawa sawa. Sasa hiyo mambo tafadhali usilete, usiweke mzigo kwa mwingine. Hiyo mzigo yenu mjibebe wenyewe, lakini ya wenyewe muondoe.
Hello hello guys, mazawala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys, unajua muone venye kumeenda manze. Mama ya Sara na baba ya Evans wamejikuna hapa hivi. So wakasema watasema ukweli kila kitu venye inaendelea na hizo vitu zote za Sara watarudisha, unaelewa? So tunataka tuwape nafasi waongee na daktari yako hapa hivi ndio tujue mambo itakuwaje, si ndio? So daktari unaweza uongelesha alafu kila kitu tunawauliza wakuambie.
So wakati tulikuwa tumeongea mara ya kwanza kulikuwa na kiburi ambayo walikuwa wameonyesha na ikabidi sasa, hiyo ndio njia mimi natumianga wakati mtu anaonyesha labda amemea pembe ama wakati mtu anadharau na anajua kwamba ako kwa njia ambayo haistahili. Na ni ukweli ni kwamba uzuri ni kwamba walikubali na wamesema kwamba watasema ukweli. Na kitu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka mimi kutoka kwao, kitu ya kwanza kabisa nilikuwa nataka waseme ukweli, sawa sawa, kwa sababu kwanza nikianza kuongea wamekuwa wakinijibiza, wakiniona mimi ni mzee labda naongea mambo ambayo haiko. Nataka kitu ya kwanza waongee ukweli, kila mtu achukue nafasi yake, aseme chochote ambacho anajua chenye kinahusu mambo ambayo tunazungumzia hapa, sawa sawa. Alafu baada ya hapo, kama unajua kuna chochote ambacho ni cha Sara, tafadhali ufanye vile inastahili, nisiseme tena na tusikuja hapa tena tuanze malumbano, sawa sawa. So yeyote mwenye ako tayari, kama ni mama ama mzee, kazi kwako. Asante.
Wasema ukweli mpaka hizi stories za hiyo culture, kama ni ukweli mlienda huko na huko.
Sasa mimi daktari, mimi sina mengi.
Yes.
Ninasikia roho yangu nimeumia na yale vitu zimenifanyia hapa, nimejikuna sana mpaka hata nikakuwa very uncomfortable. So mimi naye sina shida, nimeona tu nikuje niseme ukweli. Na mimi huyu mama ni mama moja ambaye nilipomtembelea tukaelewana na tukaongea maneno yetu ili tuone vile tunaweza pata faida, lakini nikapata ya kwamba hata kuna faida yote nilipata kutoka kwake. In fact nilienda hata nikapoteza zaidi na mambo yangu ikachanganikiwa. Isitoshe mimi saizi nimeona tu mahali imefika niseme ukweli wa mambo. So ukweli wa mambo ni kana kwamba mimi, manake pia ukitubu lazima usamehewe, si ndio daktari? Kilicho na ama je daktari?
Ni kweli kabisa. Kwa uwanja tu unaweza zungumza.
So naomba hii ndio sasa usaidizi itatokelezea. So mimi kwa kusema kweli, title deed mama ako nayo, huyu madam ako nayo. Sawa, si uko nayo?
Niko nayo.
Si uko na title deed?
Munirudishie.
Haina shida. Wewe haina shida. Saizi ni mambo za kurekebisha mambo vila ilienda mrama. So si kupata faida sana kwa huyu madam, huyu wewe, na nimeona ya kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Sasa unaona sasa.
Haina shida. So daktari, mimi gari naye niko nayo.
Ona tamaa yako mahali imekulandi. Hata hauna title deed. Hauna logbook. Uko tu hapo.
Wako tu na gari.
Hapana, logbook haina shida. Gari mimi nitarudisha.
Na logbook nani ako na?
Nani ako nayo?
Logbook. Logbook haina shida, zote nitarudisha.
Na hiyo title deed nani alikupea ukapea huyu?
Title deed.
Hiyo shamba mahali huyu amejenga nyumba.
Ya hiyo nyumba yangu.
Sasa title deed sasa unajua nani kijana yangu ndio alinipatia.
Sasa reason ya kupea hiyo ni gani?
Sasa si ndio tuone vile sasa hiyo nyumba tunaweza imiliki.
So huyu ndiye alikudanganya?
Huyu ndiye alinidanganya na hakuna faida yote nilipata. So
Huyu anabebewa, huyu mzee anabebewa
Sasa wewe huyu ni mtoto wako na ulikuwa na plan kumtoka nyuma ya nyumba.
Huyu mzee kuna pahali nilimpeleka ndio aweze kupata pesa.
Na alipata hiyo pesa?
Hajapata kwa sababu hakunimalizia pesa zangu na ndiposa niko na title deed. Title deed mimi sina shida nayo. Akinipe pesa zangu nitampatia. Haina shida. But ni yeye hakukamilisha vile tulikuwa tumeagana. Anirejeshe pesa zangu na mimi nimrejeshe title deed. Sina shaka.
So mom, you're this evil.
Ma'am, surely.
Aombaye msamaha hajakosa. Aombaye msamaha hajakosa.
Unaona ufala yako mahali imekuweka.
Lakini sasa hebu nikuulize, hata
Haijamsaidia.
Haijakusaidia.
Kutubu sio.
Hiyo uongo yako yote haijakusaidia. Si unaona?
So mambo za culture zote zilikuwa uongo, mambo za contract. Wewe ndio uliunda hiyo contract.
Hii mambo yote ilikuwa tu ni unajua mimi tangu ni retire na mambo ikakuwa sasa sijakuwa ni si kuwekeza katika maisha yangu ya usoni. Ikapata nimefika mahali si kuweka misingi wakati nitazeeka ile nitakuwa sasa naweza kujisimamia. Lakini sasa nilipata mtu ambaye tunaweza kushirikiana na yeye na mama ya huyu msichana, huyu my daughter in law, tukaongea na yeye vizuri. Sasa after kuongea na yeye vizuri, bahati mbaya kukaenda bila kukaenda, sikufaidika na chochote.
Mahali ulipelekwa?
Mahali nilipelekwa tutembelea watu.
Na walikuambia ulalange na wasichana?
Mpaka hata in fact Yeah?
Sasa hiyo ndiyo njia mzuri. Hiyo ni njia mzuri ulichukua ya kulala na wasichana.
Kufanya.
Wajua kuna msemo inasema na kizungu ya kwamba desperate times require desperate measures. Na kawaida hiyo ni kawaida ya maisha. So mimi niko tayari kurudisha gari.
Kuna kistatement hujamalizia mpaka ukafanya nini?
Sasa mpaka hata sasa unajua hata mimi kulala na yeye pia hata yeye mwenyewe haina shida.
Sasa ona.
Ngoja ngoja. Saizi tuko
Ulilala na mama yake.
Unalala na mimi
Ulilala na mama yake.
Hapana, hapana,
Ulikuwa unalala na mimi tuko desperate.
Daktari.
Unalala mpaka na mama yangu.
Daktari.
Mpaka mama yangu.
Kuku na vifaranga.
Mpaka mama yangu wewe. Mpaka mama yangu.
Saizi tunaomba msamaha.
Wewe ni mwendawazimu.
Haina shida my daughter in law.
Wewe ni mwendawazimu, wewe mwanaume, wewe ni mwendawazimu wewe. Wewe ni mwendawazimu, unalala mpaka na mamangu wewe.
Mimi ni mzee. Na usishike mzee hivyo.
Unalala hadi na mamangu.
Kutubu sio dhambi.
Unalala mpaka na mama. Hebu niachilie kwanza.
Kutubu sio dhambi.
Ulifanya ulikuwa mzee. Bila ulifanyanga ulijua wewe ni mzee ama hapana?
Sasa hata wewe pia kutubu sio dhambi, usinishike hivyo mama.
We.
Wewe mulilala na yeye?
Nimelala na yeye.
Mbona mulilala na yeye? Ndio mpate
Ni hali tulikuwa tunatafuta pesa. Na tulikuwa process.
Hata kwanza alikuwa ameitikia tutakuwa na yeye pamoja.
Aache mzae wake, aache baba yao.
Awache baba yao.
Na akuja wapi?
Tukue pamoja.
Akuja wapi?
Sasa si ni kutubu sasa.
Na yeye aende wapi?
Yeye sasa yeye alienda akajifanya yeye anakaa Mombasa, sasa ndiye nashtukia amekuja hapa.
Sasa nani alitoroka mwingine? Si wewe ndio ulikuja
My God will punish you.
Ona sasa wewe hiyo title deed.
Kuku na kifaranga.
Hiyo title nini?
Utanirejeshea pesa zangu ndio nikupee title deed.
Sasa title deed si ya huyu, ni ya huyu.
Ni yangu, mimi ndio.
Sasa nami huyu hajanipea pesa zangu.
Sasa hiyo tunataka kujua, hiyo ni mambo yenu ya mliendea huko.
Utasuluhisha title deed, si kuwa kwa hiyo nini yenu.
Pesa zangu. Nataka pesa zangu.
So daktari.
Yes.
Daktari anaongea na nyinyi.
Mama Sarah.
Yes.
Tafadhali. Unajua kitu ambacho kilituleta hapa, sawa sawa. Unajua ni nini? Tunashughulikia mambo ya huyu mtoto, sawa sawa. Hiyo title deed ni jasho yake. Sasa kama kuna biashara ambazo mlikuwa wewe na baba Evans, sawa sawa. Hiyo mtaenda kando, muone vile mtaongea nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kitu ambacho uko nacho lakini hauko na sio kihalali, uko nacho sio kihalali. Sawa sawa. Nitakupatia siku mbili peke yake. Na hiyo siku mbili sitaki kitu ambacho kimetendeka hapa kiwatendekee tena. Na sasa kikitendeka tena kitakuwa zaidi ya ambacho umepitia. Sawa sawa. Sasa sitaki tufike hapo mtoto mdada yangu, sitaki tufike hapo. Sasa kama kuna biashara yote, na kwa sababu ni biashara ambayo nyinyi ni watu wazima. Mko nyinyi ni watu wazima. Kama kuna mambo yote ambayo mko mmeongea na mmeelewana. Sasa msiingize mambo ya mwingine na yeye ndiye anaumia. Sawa sawa. Si tumeelewana? Tafadhali tapeana siku mbili peke yake.
Ile kitu mimi ningeomba pangu nipe wiki moja niweze kuita wazee mkutano, huyu mzee anirejeshee pesa yangu. Wewe ni daktari, sikiza saidi zote mbili. Si ndio? Kwa sababu Hamwezi ngoja wiki moja.
wiki moja haiwezi ngoja.
Mzee utakuwa umenirejeshea pesa zangu.
yangu. Nataka vitu zangu na kwanza mkikataa nani daktari atanipea command mrudi kujikuna hivyo.
Msichana wangu naomba pesa zangu unataka zikunywe maji.
Mimi kitu nilikuwa ninaomba.
Unajua kwa sababu gani dada yangu nasema hivyo? Ni kwa sababu ahadi ambayo mlikuwa mmewekeana ni yenu wawili. Na mpaka mlikuwa mmeamua mpaka kuoana baadaye. Sawa sawa. Sasa hiyo mambo tafadhali usilete, usiweke mzigo kwa mwingine. Hiyo mzigo yenu mjibebe wenyewe, lakini ya wenyewe muondoe tafadhali. Sawa sawa.
Tafadhali sitaki kujirudia kwa sababu naelewa naweza kasirika na mambo tena ikakuwa mbaya zaidi na sipendi kurudi hapo.
Usikasirike daktari. Daktari, naomba usikasirike tena kwa sababu yale nimeyapitia ni mangumu sana. Sina la kusema, naomba msichana wangu anisamehe. Before hiyo 2 days nitakuwa nimerejesha
kila kitu.
Na mimi nilikuwa naomba hivi. Hiyo gari na hiyo logbook nilikuwa ninaomba hivi. Kuna mahali nilienda nikachukua loan. So baada ya kuchukua loan, wajua hii mambo ya kupoteza pesa kuenda kutembelea watu ambao wanaweza nisaidia kupitia huyu mama, nilitumia pesa nyingi. So logbook nikaenda nikachukua loan.
Na gari yangu, so vitu zangu.
So ngoja nikawacha logbook nikapatiwa loan. So nilikuwa naomba hata mimi kwa sababu sina kazi na sina nini na gari kuna mahali imebondeka kidogo na bado sijatengeneza. So vile gari haina shida. So unaweza kukurudisha vile imebondeka hivyo.
Umesema umetumia kuchukua nayo loan.
Na logbook bado loan hata pia sijalipa. So nilikuwa naomba huyu msichana wangu, my daughter in law, kwa sababu yeye ndio anaweza kujikimu na yeye angalau ako na mahali pameshikilia, ako na pesa. Kama anaweza nisaidia nilipe hiyo logbook.
Naomba unisikilize.
Sawa sawa. Hiyo mambo ya loan.
Mara ya kwanza kabla nianze nilikwambia kwamba niko na macho tatu. Sawa sawa. Na mahali penye mimi naona wewe watu usimame kwa unaitwa Mount Kenya, wewe huwezi ona. Sawa sawa. Sasa hiyo mambo ya kuhepa hepa ama nimguze aseme ukweli mtoto yangu.
Kasirika zaidi ya rudi kujikuna.
Sitaki kujikuna tena.
Ni mimi mwenyewe nikusalamie.
Basi wacha kudanganya.
Mimi mwenyewe nikusalamie, uongee ukweli.
Okay.
Sasa kitu ambacho nasema mimi sitaki kujua mambo ukarabati ambao nataka kuweka. Lakini nataka nipeane siku mbili. Tafadhali.
Unajua atarudisha ama
unajua sasa ameona kujikuna imeisha, amerudi sawa. Sasa anataka ameanza kuvua ukora.
Aende akope loan na pe bwanake pesa. Kwa zile chama zenye anakuanga.
Ndio
tupate
kwa agreement sikukua.
Nisaidie tu mke wangu.
Alikuwa Mombasa. Nyinyi
siwezi jiingiza kwa mambo yenye sikukua.
Mzee ajiokoe.
Wacha nielezee, wacha mzee, wacha nikwambie. Sawa sawa.
Yes, daktari.
Kwa hiyo nyumba ya hiyo kijana ambao unakaa naye, sawa sawa, uko na bag. Hii bag ya leather hii inaitwa aje, ya ngozi. Sawa sawa. Iko hapo. Logbook iko hapo kwa hiyo bag. Sawa sawa. Hata saa hii naweza kupea command uende ulete, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshasema kwamba nataka zikuje pamoja, na kuna mahali pia nakimbia. Nataka nikupe siku mbili. Sawa sawa, uende ukuje nayo. Sawa sawa. Kwa sababu unajua kitu ambacho namuuma ni kwamba kuna hiyo pesa ya retire alienda akatupa mahali. Sasa hiyo ndio anaona ata recover aje, ndio unaona anaanza ukora ukora. Sasa hiyo ni yako, uamuzi yenye ilikufanya kukaenda huko siku mbili.
Mbili.
Siku mbili.
Uamuzi ambayo ilikufanya
siku mbili
ukaenda huko, hiyo ni yako. Sawa sawa. Sasa siku mbili ikiisha, kama sijaona mambo sasa hapo nikikasirika mtoto wangu kuna shida.
Hakuna shida daktari.
Wacha mimi nimewa njia yangu. Yeye aende afanye yake. Sawa sawa. Asante.
Daktari. Naweza omba uongee na huyu my daughter in law kama anaweza nitafutia pesa mahali niende nitoe hiyo logbook.
Hakuna kuongea.
Bibi na bibi.
Daktari hapa ametoka kusema logbook iko chini ya kitanda alafu unasema utafutiwe loan.
unasema
Daktari,
ulete hiyo logbook. Ulete hiyo logbook please.
Leta ama nilete.
Sasa wewe mtaenda kukaa na yeye ama mtaenda mkae chini mwongee?
Huyu.
Nisamehe.
Huyu.
Nisamehe.
Hapana.
Wake unaona venye anajifanya, aende akachukue loan. Nenda ukachukue loan ukuje mlipe deni na mlipe pesa zangu.
Siwezi kusamehe.
Wewe hiyo vitu utarudisha. Mzee unaona hizo vitu bado umeweka kwa mkono.
Rudisha.
Sasa hizi
bado unangoja upewe pesa.
Hizi
gani bado ako nazo.
Atapata pesa.
Unaona bado anaangalia, anaongea nonsense. Ati atapata pesa.
Sasa hizi Huyu alitoa, huyu akatoa.
hawaja regret.
Sasa vile wametoa.
Wewe umebaki.
Mimi nitaona vile nitafanya kama mzee. Mimi ni mzee, akili yangu sio kama ya watoto.
So wewe unataka kusaidiwa.
Mimi nataka usaidizi, nataka tu wiki moja huyu anitafutie hiyo pesa kidogo, nichukue logbook, nitoe loan.
Utaki? Huyu sema
Logbook
Siku ni mbili.
mtaki.
daktari amesema iko kwa nyumba. So wewe umepewa siku mbili. So hizo siku mbili zikiisha, tunataka hizo vitu zikuje hapa.
Siku mbili tena.
Ole wako ikiisha.
Si ndio daktari? Tumemaliza, si ndio?
Sitaki kurudia, sitaki kurudia maneno yangu.
Na wewe pia uheshimu bwana yako.
Mimi sina mengi la kusema.
Usiende kulala na huyu sijui nini hizo vitu mnafanya. Unajua nyinyi ni family.
Wewe usiniletee, wewe usiniletee.
Atahanya na dad.
Huyu aende akakope pesa kwa aokoe bwanake na
Wacha aibu. Ficha aibu.
Mlikuwa mnalala na yeye, agreement yenye mlifanya na yeye malizana.
atarudisha pesa zangu.
Kivyenu.
Usinirushie Paul.
Nenda ukakope pesa kwa bwana yako.
Malizana wewe vile ulilala na yeye malizana.
Nenda ukakope pesa kwa chama uokoe bwana yako na anipe pesa zangu.
I can't. I can't. Rudisha vitu za wenyewe.
Kuna
Mtoto wangu amwezi mkamtumia hivyo mnataka na pesa zangu mpaka
Hata bado
Wewe ndio
mkule pesa zangu.
hata wewe umenitumia.
unamtumia vibaya.
Nani ametumia nani?
mumepanishiwa na bado mnambeba mdomo.
Unaona venye anajilinganisha na mtoto wangu?
Oh.
Unaenda kukaa hapo karibu na mtoto wangu
Hawajajuta bado.
Oh.
kufanya nini? Nataka pesa zangu.
Huyo hata anafanya kukushinda.
Utarushiwa tena hiyo ya kujikuna ndio usikie.
Niseme ni pesa ngapi nimechukua na logbook?
Sisi hatutaki kujua. Hiyo ni mambo yako na daktari amesema ni uongo. So daktari,
Hiyo ni mambo yenu.
Yes.
sisi
Hii pesa nitatoa wapi hizo pesa?
Sijihusishe.
tumepeana siku mbili, tunataka logbook na hiyo title deed, si ndio?
Yes.
Na siku ya kikao naomba utanipigia simu.
Kwangu.
Nitakupigia.
No, mtu asijaribu kukosa. Usipige simu ati mambo. Sasa utajikuna ukikuwa huko.
Punishment.
Sawa sawa.
Si unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali.
Sasa akitaka anijaribu.
Itarudi.
Akitaka anijaribu. Huko mahali utakuwa huko, utaanzia hapo kujikuna.
Utaanzia hapo.
Asante.
Lakini daktari, huwezi kuwa na roho tu ya huruma ya kuvumilia daktari.
Hapana.
Huruma na umeharibu iboma, umeharibu.
Familia, unaona sasa vitu
Kwanza umeharibu
Umeharibu
Unataka
maisha yangu.
familia.
kunikosea.
Sasa wewe mtarudiana, utasamia umrudiana ama utaenda tuishi maisha yako?
Hapana. After vitu zote amefanya, me I just want my things.
Lakini si ametupa zile vitu.
Nataka mali yangu.
Si ametupa hizo vitu na ni kama
Unaona vile umeharibia kijana yangu.
Kenya amefanya hizi futa.
Unaona vile umeharibu
na dada yako huwezi msamehe. Si ni dada yako
Nataka vitu zangu.
Huyu ndio atakuwa mama yako.
damu damu na nyama.
vitu
Huyu ndio atakuwa mama yako.
Ndio atakuwa mamangu mpya.
zake kwanza.
Wewe sasa huwezi kuwa mamangu.
Hata mimi siko brown, ndivyo napenda vijana wangu wananifanana.
Vitu umefanya. Wacha tuone. Wacha tuone venye utaishi bila pesa zangu.
Kwenda huko, wacha kunisumbua. Pesa utapata, lakini ujue utanitafuta.
Na wewe nilikwambia familia yako imekuza, unaona?
Utanitafuta.
Ili uliuzwa kitambo sana, si unasikia?
Utanitafuta.
Si hata wewe.
Utanitafuta.
Mama, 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 tafadhali.
Uliuzwa kitambo.
Mama, mama.
Utanitafuta, ndivyo nimekuambia.
Mama, tafadhali.
Daktari sema.
Tafadhali. Unajua sasa unasema sitaki kusema lakini wacha tu nimwambie. Mama, tafadhali. Ile kiburi kidogo ambayo uko nayo isikufanye labda tena turudi nyuma, tafadhali. Na wacha nikuelezee pia, huyu ni mtoto wako, ni ulibeba yeye miezi 9, sawa sawa. Tafadhali, tafadhali usifike hapo. Sawa sawa. Na kwa yani nakuongelesha kama mzazi mwenzangu, sawa sawa. Ukuwe na hiyo utu. Hiyo tamaa ya mali ambayo inakusukuma, usione mtoto wako, uanze kuona mtoto wako kama ni umbwa. Sawa sawa. Tafadhali. Kwa sababu hata wewe Mungu anaweza kuchapa kiboko.
Si daktari utaenda kwako na nitabaki na mtoto wangu.
Haina shida, bora mtoto amepata haki, mimi sina shida.
Exactly.
Bora amepata haki, mimi
Haya ndiye ataamua kama atakusamea.
Bora mali
Yeye ataamua.
sina shida. So mimi nimeshaongea yangu, sitaki
zimerudi.
Umemaliza. Na uzuri wa daktari anakupeanga warning na anakupea siku mbili, kama hutarudisha vitu atakupea punishment, si ndio?
kuongea mengi. Sawa.
Lakini daktari huyu ndiye alinidanganya.
Nimeshukuru sana.
Si ndio daktari?
Yes.
Danganya wewe ni mtoto.
Mbona ubebewa akili? Mbona ubebewa akili?
Wale toro.
Sasa umeona nyinyi wote ni kama mmelala pamoja familia mzima.
Wale toro.
Unaona sasa vitu zenye unafanya mzazi unadanganywa unaenda kupewa pesa mahali.
Ni laana sana.
Mzae, ona umelala na familia mzima.
Yeah?
Hii haiwezi rekebika, makosa kama hii huwezi.
So daktari anaweza wasaidia baadaye, but sasa
Tutatoa mbuzi tu mambo iishe. Kwani mna shidanga hapo? Mbuzi tu ndio tutachinja mambo iishe. Mzee ni nini nakusumbua? Unatishiwa na hawa? Ai, kitu
so daktari
Yes.
kidogo.
Wewe.
hiyo mambo ingine.
Rusha mdomo.
Daktari amesema uache kiburi.
Na asikii.
Wewe nakuambia hivi mzee, hiyo kidole yako nitaiuma.
Unaona?
Kumbuka pahali tulikuwa tumeketi chini.
Unaona mahali ulijiingiza.
Kiburi si nani kukuambia ukweli.
Unaona mahali ulijiingiza kwa shimo yenye huwezi jitoa.
Daktari ataenda kwake, sisi tutabaki. Suluhisho ni nini? Tutachinja mbuzi, tumwage damu.
Sasa hiyo ni ya mambo yenu. Kama mnataka daktari awasaidie hizi vitu zote mrudi sawa, atawasaidia.
Hiyo ni mambo yenu.
Lakini kama mnataka kuendelea hizo vitu zingine kufanya, hizo ni story zenu.
Sasa mimi naweza sema kama kuna kitu mbaya unataka kufanya, wewe ni mtu mkubwa, ndio maana hata wakati mlichukuana hiyo ilikuwa mambo yenu. Lakini sasa kufanya mambo mabaya lakini mnaumiza mtu, sawa sawa, mnaumiza mtu, hiyo ndio vibaya. Nyinyi mkitaka hata mwende muoane, nyinyi ni watu wazima. Lakini sasa kuumiza mtu, kwanza mtoto kama huyo ambaye ako na bidii, ameenda amejikaranga, amepata ka kitu kake kadogo, mnataka kukatumia, hiyo ndio vibaya.
Ndio.
Mimi nimeshukuru sana, tupatane baada ya siku 2.
After 2 days ndio?
Yes.
Haya, sawa.
Asante.
Ile mafunzo nimejifunza. Mtaka yote?
Mkosa vyote.
Mtaka yote?
Mkosa vyote.
Jinga mzee.
Sasa unaita babako mjinga. Wajua hiyo ni laana.
Watu, wewe una adabu.
Wajua hiyo ni laana.
Yo sisi
Unajua hiyo ni laana kijana yangu.
Si umekosa vyote.
Kama mnataka msaidiwe baadaye mkusharudisha vitu za huyu daktari atawasaidia mkue sawa kwa hii familia yenu, sawa? Yeah. Sawa, ni hivyo tu. After 2 days tutapatana mrudishe kila kitu ya Sara. Ni hivyo.
Sawa.
Lakini mtoto ni wangu.
Sawa, haina shida.
Na vitu ni zake. Na vitu zake ni zangu.
Mrudishie kwanza, alafu ataona kama atakusamea.
Yeye ni wangu, vitu zake ni zangu.
Sawa. Haya.